Hello, what's up again? Yeah, twende tukajiulize leo nini maana ya broker. Now, short answer is broker ni wakala. Ili kuweka hela kwenye forex unahitaji broker, mtu ambaye utamtumia kuweka hela na utatradia hela yako kule, na ukitaka ku withdraw una withdraw, means unahitaji mtu unayemwamini. Ni sawasawa tuseme katika mashirika ya simu kuna Voda, Tigo, Airtel, Halotel, lakini yote kazi yao ni moja, kupiga simu na kutuma message, sio? So hata mabroka kazi yao ni moja, wote kazi yako wewe ni kuweka hela, kutrade na kuwithdraw. Wao ndo wanakuunganisha na masoko. Now, kwa upande wangu mabroka ninaowatumia, wa kwanza kabisa na one of my favorite ni Deriv. Deriv yeye ndo broker naomtumia kwa sababu yeye ndo mtu pekee anaweza kutrade volatilities. Tutakuja kuelezana huko mbeleni volatilities ni kitu gani, lakini yeah, this is my favorite one. Lakini kwa currencies my favorite one ni Just Market na Exness, kwa sababu Exness ana unlimited leverage, lakini huyu ana one ratio 3000. Nitakueleza ni kitu gani iko kwenye future videos. So yeah, that's why I use this broker. Though natumiaga huyu mwingine anaoitwa Xm, ni mzuri kwa sababu you can withdraw kwa M-Pesa kwa haraka kuliko hizi zingine. Hii hapa lazima utumie agent kuweka na kuwithdraw hela ili ifike kwa haraka, maana ukitoa kwa wewe mwenyewe inaweza ikachukua hadi siku 5 hela kukufikia. Lakini Just Market na Exness pamoja na Xm unaweza ukaweka kwa M-Pesa au kadi ya benki na uka withdraw. Kuweka ni instant, lakini ku withdraw inaweza ika take up to a day kuingia. So yeah, that's what a broker is. Ni watu tunawatumia kudeposit hela, kutrade na kumaliza. So nitaweka link hapo chini ya video hii, utaona mabroka wangu hapo chini, unaweza ukatumia hizo link kujisign up there. Let's go to the next video.